Zoea tukienda makaburi nasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sikiliza, aliyesema huyo alikuwa naye ni mtumishi wa Mungu. Yaani yeye aliona kila nafsi itaonja nini? Mauti. Lakini Henoko kwa imani akaumba jambo jipya. Henoko kwa imani akaumba jambo jipya. Akasema sifi. Miaka akiwa na umri wa miaka 50 akawa mtu wa kwanza akaondoka kwenda mbinguni na mwili wake. Henoko. Kwa hiyo imani inafanya kila unachotaka. Wengine wakiona umri wao una miaka 70, una miaka 80, wanaanza kuhisi umri umekwenda. Anasema mimi sasa hivi siwezi kufanya biashara, mimi sasa hivi siwezi kulima, mimi naona sasa hivi kwa kweli, naona muda wa kuwepo duniani umekwisha. Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia? Unaweza kusimamisha uzee, unaweza kusimamisha kifo. Sikiliza, Biblia inasema Simeoni mtu mtaua, mchaji wa Mungu, alionywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hutakufa. Alionywa, yani muda wa kufa ulikuwa umefika, lakini Roho Mtakatifu akasimamisha kifo, akasema Simeoni mtu wa Mungu, hautakufa mpaka umemuona Mesia. Kifo kilisimamishwa. Na kweli Yesu alipozaliwa, Biblia inasema kwamba zilipofika siku za kwenda kumpeleka mtoto hekaluni kumbariki, Biblia inasema Mariamu na Yusufu wakaenda hekaluni. Simeoni mtu mtaua akampokea. Simeoni mtu mtaua akampokea Yesu mikononi mwake. Kisha akasema, Baba, sasa nimeuona utukufu wako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Yaani Simeoni yeye ndo anafungua mlango wa kufa, ndo anasema niruhusu nife. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano wa kusema naendelea kuishi, naanza miaka 25. Haujanielewa bado?